Naam, ni wakati wa Pitapita za kwangu, na kwa kiduchu tu niruhusu tupate kuangazia maeneo machache tu ambayo niliweza kufika kwa kiduchu. Naam, nikafika katika eneo la Mienyere. Mienyere iko kule eneo la Ndaragwa, Ndaragwa kule Mienyere. Naam, ambapo jamaa mmoja aliyekuwa anaandaa mipango ya kumlipia mkewe mahari alijipata pabaya kamati iliyokuwa inapanga shughuli ya kuchangisha fedha ilipojiondoa baada ya jamaa kupinga bajeti ya kununua eti kileo katika sherehe hiyo. Jamaa huyo alisema pana, mimi nimeokoka na mambo ya kusema ati mtanunua pombe sijui nini kwa sherehe, hata kama ni kwenda kulipa mahari, siko. Kwa hivyo basi kamati hiyo wakakaa pale, akamwambia okay. Na watu wakamwa, jamaa akajipata kwenye kamati yako peke yake. Lakini nafikiria tungekuwa na watu kama hawa kadhaa. Maana si lazima ukifika mahali weka msimamo na weka kanyaga break hapo. Ningependa kumpa kongole licha kwamba alibaki peke yake kwenye mkutano huo eneo la kule Mianyere kule Ndaragwa. Bana, nakwambia mzee, kongole bana. Ni heri hata wakitaka waende, lakini ufanye kilicho sawa machoni pa Mungu pia. Kwa hiyo basi asante sana. Anyway, jambo lilifanyika kule, yani walikuwa wameahidi kwamba watamsupport na kadhalika, lakini alipokataa bajeti ya pombe jamaa wakamwacha. Kumaanisha kwamba marafiki zake karibu wote ama relatives ndio hao, sijui. Haya. Kwa hivyo chunga pia marafiki ulio nao ni wa aina gani. Anyway, yalifanyika kule Ndaragwa. Nikavuka kutoka kule nikaenda kule Mwari kule Teso. Mwari kule Teso, watu wa Teso. Taulelaye. Okay, kule Teso wazee waliokuwa wakitatua kesi ya mwanadada mjamzito walikuwa na wakati mgumu baada ya msichana huyo kushindwa kutambua mhusika. Yani na ndio tunaambia tafadhali, si watu mwe waaminifu kwa ujana wenu na kadhalika. Yani huyu ni msichana ambaye ni mjamzito, wazee wamekaa pale kutatua, lakini msichana hajui baba mtoto ni nani. Hey, okay. Haya, ukimchekelea na wewe una hiyo tabia utajipata hapo tu. Kwa hivyo haya ndio hayo. Ngoja aseme, si angeekelea mmoja tu, acha hizo tabia mbaya. Anyway, kuwa mwaminifu kwa either uko kwa ndoa ama vile vile pia kwa ujana wako. Naam. Na nimalizie katika eneo la kule Embu, kule inajulikana kama jimbo kule Embu, ambapo jamaa mmoja wa hapa aliwafokea wakwe zake kwa kumdhalilisha baada ya kuoa binti yao. Habari zinasema kwamba licha ya jamaa huyo kuzama kwenye mapenzi na kipusa huyo, wakwe zake walikuwa wakimkashifu vikali na akaamua kuwakomesha. Sijakuja hapa kucheka na mtu. Kwa nini mnanionyesha dharau? Mnanidhalilisha mkisema sikufaa kuoa binti yenu ili hali niliwalipa mahari. Yani unajua inashangaza, mnafika mahali mnadharau kijana na ameoa kwenu, alileta mahari mkakubali, mkachukua na mkamshangilia, alafu ameoa binti yenu. Sasa mnamdharau. So sijui ni kwa sababu ya masomo hajasoma sana, sijui ni kwa Kama binti amependana naye ama ndugu amependana naye, mbona muingilie? Ndoa ni ya wawili bana. Achaneni naye, achaneni uchokozi. Anyway, naye aliamua kuwakomesha, akamwambia wewe mtanikoma eh? Mlikula mahari nilileta eh? Mtanikoma. Kwa hivyo, na kijana naye kuwazushia wakwe zake alifanya poa kweli. Anyway, tafakari zaidi. Ndio Pitapita za kwangu asubuhi ya leo. Mimi hapa ni VMM kipenda Victor Mandala kwenye Pitapita za kwangu asubuhi ya leo. God bless you. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.